Show zingine kubwa.
For real.
Tarehe 7 saa 3 usiku binamu na FA Hamisi Mwinjuma, umeelewa, mbunge kutokea kule Tanga, lakini pia naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, alitweet akauliza tu National Bongo Flava Day, alafu pale yes or no, yani kwamba ikitokea serikali chini ya mwamvuli wa Baraza la Sanaa wakaja na siku muhimu ya siku ya Bongo Flava Tanzania, tutaikubali ama tutaikataa?
Yeah. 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 For real. Naibu. Yeah. Hakika. Yeah. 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 Yeah.
Na kama tutaikubali, unahisi nini itaongeza kwenye hiyo siku, hasa kwenye Bongo Flava yetu?
Yeah. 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 Safi. Safi. Bonge moja la kitu, bonge moja ya idea. Unajua no ipo hivi. Kila siku tunaongea hapa, kila siku tunaongea na tunakumbushana kwamba siku zinavyozidi kwenda, historia ya mziki wa Bongo Flava ipo hatiani sana kupotea. Kila siku tunasema kwamba historia ya mziki wa Bongo Flava iko kwenye hatihati ya kupotea, kwa sababu kila siku muda unavyozidi kwenda watu wanasahau kwamba Bongo Flava imeanzia wapi, nani waanzilishi, chimbuko la Bongo Flava halisi ilikuwa ni ipi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna utaratibu wa kudocument, tuliongea siku kadhaa zilizopita. So ikitokea kitu kama hicho, mimi nikumbushe mfano, tutolee mfano wa hizi siku kwamba zinaendelea sasa hivi, mfano labda Nyerere Day. Ikishafika siku ya Nyerere Day pale, kuanzia theme ya kila kitu inakuwa ni kuhusiana na Nyerere, kuanzia kwenye media mpaka mtaani unakutana na kunapokuwa kuna matamasha pia yanaandaliwa, yani theme inakuwa ni kuhusiana na Nyerere. Kwa hiyo siku ya Bongo Flava theme ita zaidi kuhusiana na Bongo Flava kuanzia kwenye media na iliandaliwa kama tamasha fulani hivi, kaenda tamasha kaenda bonanza hivi ambalo litakutanisha wasanii wengi na watu ambao wameitunza vizuri sana historia ya Bongo Flava. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu kama media ikichukua masaa 24 ya siku hiyo kukumbushia na kuielezea vizuri historia ya muziki wa Bongo Flava, mimi nadhani watu wengi sana watakuwa na uelewa kwamba Bongo Flava ni kitu gani, Bongo Flava ni nini. Mimi nadhani hata naibu Mwana FA alifikiria hili swala baada ya kuhisi kwamba kuna vitu kavisikiliza, kuna mbona kama kuna kitu hakipo sawa hivi, mbona Bongo Flava yetu kama hatuitukuzi kama tunavyotukuza vitu ambavyo vinatoka nje. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwa na siku ya Bongo Flava. Afu can you imagine pale siku ya Bongo Flava tunapata nafasi pale ya wasanii wa kongwe au wa kisasa wana perform kwenye jukwaa moja. Tunaweza tukaifanya hata kimataifa zaidi mbeleni mbeleni, kama wenzetu wa South Africa wanavyofanya kwenye piano au wenzetu wa Afrobeat wanavyofanya. Tunatoka hata kwenye nchi nyingine kwenda kuwatangazia kwamba Bongo Flava asili yake ni Tanzania na asili ya Bongo Flava ni hii. Hawa ndio waanzilishi wa Bongo Flava. Yaani theme ya hiyo siku inakuwa ni kuhusiana na Bongo Flava tupu, kuanzia kwenye vipindi vya media asubuhi mpaka mchana, kama ilivyokuwa siku zingine zozote, maybe siku ya wafanyakazi, siku ya Nyerere. Yaani theme inakuwa inahusiana na hicho kitu. Mimi nadhani ni idea kubwa sana, inatakiwa itilie maanani, kwa sababu sasa hivi tunashukuru sana na tunamshukuru sana mama, kwa sababu nchi yetu sasa hivi Bongo Flava, yani entertainment imekuwa ni juu sana. Mama anaamini sana kwenye swala zima la burudani. Kwa hiyo mimi nadhani mama kama itamfikia hii, ataangalia utaratibu wote wa kuifanya siku fulani hivi, labda tarehe 7 Disemba fulani hivi, afu iwe mwisho mwisho wa mwaka hivi, ili watu wajiache yani.